Hapa nilipo sio kwa nguvu zangu, ni neema. Mimi nasema ni neema tu, neema, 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 ni neema. Hapa nilipo sio kwa uwezo wangu, hapa mimi nasimama sio kwa nguvu zangu, ni neema. Mimi nasema ni neema tu, neema, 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 ni neema. Neema inamwinua mnyonge kutoka mavumbini. Neema inamstahilisha yule asiyestahili. Neema inatoa kibali pale tusingekubalika. Ni neema, neema ya Mungu, ni neema. Neema inatupa kukaribia kiti cha enzi cha Mungu. Neema imenita mimi kutoka mbali. Neema inauisha hata vile vilivyokufa. Neema, neema ya Mungu, neema yo ni neema. Hapa nilipo sio uwezo wangu mimi, hapa naimba leo sio nguvu zangu mimi, ni neema. Nasema ni neema tu, neema, neema ya Mungu ni neema. Hapa nilipo sio uwezo wangu mimi, hapa nahubiri leo sio ujuzi wangu mimi, ni neema. Nasema ni neema tu, neema, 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 ni neema. Oh Yesu, Yesu, ni neema yako imenivusha neema. Oh, oh, ni neema yako, neema yako. Kama si neema, nani angelinichagua mimi? Kama si neema ya Mungu, nani angenihurumia mimi? Neema imenishika mkono, neema imenifikisha leo nilipo. Neema ya Mungu, neema, ni neema. Kama si neema, nani angelinichagua mimi? Kama si neema ya Mungu, nani angeliniona mimi? Neema imenishika mkono, neema imenipa nafasi nyingine. Neema ya Mungu, neema, ni neema. Hapa nilipo sio uwezo wangu, hapa nimefika leo sio nguvu zangu mimi, ni neema, ni huruma yako Yesu tu. Neema, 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 ni neema. Hapa nilipo sio uwezo wangu, hapa nilipo sio kupendelewa na wanadamu, bali ni neema imenichagua. Neema, oh, neema ya Mungu ni neema, ni neema. Mimi nasema ni neema tu, neema, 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 ni neema.
Neema imenipendelea, neema ya Mungu. Neema, neema, ni neema, ni neema imenichagua mimi, neema, neema ya Mungu, neema, ni neema.
Ni neema, ni neema. Kama si neema ya Mungu, mtu mmoja ainuke na aseme sasa. Jambo Tanzania, hello to the world, bonsoir, how are you? Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba uheri na afya mahali ulipo, na Mungu amekutendea wema na neema ya Mungu imekufunika kwa kile ambacho unapitia, kwa yale ambayo unayafanya, kwa kazi nzuri ulionayo, kwa mahali ambapo umechaguliwa. Neema ya Mungu imekufunika. Hata wakati huu nasi tunarudi mbele zake, tunasema asante Bwana kwa ajili ya yale ambayo umeyatenda kwetu. Karibu sana. Hii ni Midnight Worship, live and direct from Dar es Salaam, broadcasting hope, sharing faith and love. This is Faith Victory Radio. Thank you for all the viewers from our YouTube channel. Karibu sana. Uko na mimi Janet Jimmy. Hii ni Midnight Worship. Karibu.
Maisha haya ninayoishi yako mikononi mwako, uhai huu, uzima huu unalindwa na kusudi lako. Maisha haya ninayoishi yako mikononi mwako, uhai huu, uzima huu unalindwa na kusudi lako. Naishi, naishi, naishi kukuabudu. Naishi, naishi, naishi kukuabudu. Naishi, naishi, naishi kukuabudu. Oh, oh, wa kuabudiwa ni wewe. Oh, wa kuinuliwa ni wewe, wa nguvu ni wewe, wa huruma ni wewe. Acha nikuabudu. Oh Yesu, ulikonitoa ni mbali, acha nikuabudu leo. Oh,
Yes.
oh, nimwabudu nani kama sio wewe, kama sio wewe? Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako yanitosha. Nahitaji neema yako, utoshelevu wa moyo wangu.
Nahitaji neema yako yanitosha. Nimetafuta utoshelevu mwingine sijaona. Nahitaji neema yako tu inanitosha. Nahitaji neema yako, neema yako. Nahitaji neema yako yanitosha. Naishi, naishi, pumzi yangu ni wewe, uzima wangu ni wewe, afya yangu ni wewe, ulinzi wangu ni wewe, sauti yangu ni wewe, hata nguvu yangu ni wewe, kibali niko nacho ni wewe, uzima niko nao ni wewe.
Yes, Lord.
Niende wapi nje na wewe Mungu? Wewe ni uzima wangu, wewe ni uzima wangu. Moyo wangu mwabudu Mungu, moyo wangu mwinue Mungu.
Moyo wangu mwinue Bwana, moyo wangu mwabudu yeye, kwa maana anastahili. Kama ndio kwanza unafungulia redio yako ama ndio kwanza umeingia kwenye YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio, nikukaribishe. Kipindi ni Midnight Worship na uko na mimi Janet Jimmy kutokea hapa studio za Faith Victory Radio kutokea jijini Dar es Salaam. Karibu sana, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu. Na leo hapa studio kama kawaida yetu kwenye msimu mpya wa Midnight Worship tunakuwa na mgeni ambaye hapa tutafanya maabudu na ibada, tutakisogelea kiti chake cha enzi kwa maabudu na ibada. Basi nikukaribishe leo ujue niko na nani na anatokea wapi. Tutamfahamu hapa, alafu nitakwambia nini kinafuata. Karibu sana
Asante sana.
mtumishi wa Mungu. Unaonekana wewe ni mnyenyekevu sana.
Amen.
Sauti yako ni ndogo.
Hapana.
Kwa sababu tuko kwenye midnight.
Namna.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Watazamaji wanatamani kukufahamu, wajue wewe ni nani, unatokea wapi na kile unafanya na unaabudu wapi specifically kabisa.
Ndio. Specifically niko Tanzania, Calvary Tabernacle Church kwa Bishop Samuel Moma, ndo niko pale permanent kabisa.
Yeah. Yaani wewe tukienda pale kwa Bishop Moma kukuulizia anakufahamu.
Yaani kama siko kwenye huduma, yaani ananifahamu kabisa.
Okay. Nafurahi kusikia hivyo.
Asante.
Karibu.
Asante. Naitwa majina yangu Mira Philbert Mbepera, wengine wananifahamu kama Miriam.
Okay. Ongeza sauti kidogo.
Sawa sawa. Wengi wao wananifahamu kama Miriam. Kwa hiyo wanaoniita Miriam, wanaoniita Mira, yote sawa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo Mira na Miriam
Yes, Mira imetokana na jina langu la Kiswahili Muujiza.
muujiza.
Yes, kwa hiyo nikachukua ile Miracle, nikakata ile Mira, ndio nikawa natumia hiyo.
Aha, okay. Okay. Mbona muujiza?
Muujiza.
What happened?
Mi ni kati ya watoto ambao walizaliwa kwa miujiza. Miongoni mwa watoto wengi waliozaliwa kwa miujiza na mimi nimo kati yao. Nilizaliwa kipindi ambacho kwanza mamangu amekoma zile siku za wanawake.
No.
Yes.
Sara wa sasa huyu. Okay.
Na sikutegemewa kuzaliwa kwa sababu mtoto wa mwisho alikuwepo tayari. Kwa hiyo alikuja mtu alikuwa anahitaji maombezi kwa muda mrefu sana, alikuwa hajapata mtoto. Kwa hiyo alivyoombewa akasema Ningetamani sana nizae nijifungue mtoto wa kike. Na nikijifungua huyo mtoto nitamuita Muujiza.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akambariki, aka conceive the same night yule alivyo conceive muujiza wake, na mamangu naye aka conceive muujiza huo.
Na mama. Okay. This is a beautiful story.
Kwa hiyo
Yaani kumbe kuna miujiza inatokea hata leo.
nikazaliwa. Ipo.
Hebu tueleze zaidi na natamani kusikia, inaweza ikainua mtu mmoja.
Yes. Kwa hiyo mamangu alipataga shida kidogo ya tumbo. Kwa hiyo walimfanyia operation, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu walivipunguza punguza. So ilikuwa very complicated mimi kuzaliwa.
Okay.
Kwa sababu kwanza haikutegemewa kwamba angeshika ujauzito ili mimi nizaliwe. Lakini alishika ujauzito, wakasema mtoto akiendelea kukua anaweza akakuua, so labda ufanye abortion. Lakini mamangu hakufanya abortion. Nikakua wala hakufa. Na kaka zangu na dada zangu wote siku tumezaliwa 10, walizaliwa kawaida, ila mimi nilizaliwa kwa operation kwa sababu
Kwenye watoto 10 ni wewe peke yako ulizaliwa kwa operation?
peke yangu nilizaliwa kwa operation.
Okay.
Wakati mamangu alipoenda kujifungua kulikuwa na ile sijui ndo vita, yani baada ya kutoka nilikuwa narudi.
How?
Hapo sijui technique kama daktari wanajua, lakini baada ya kurudi chini nilikuwa narudi napanda juu.
Oh, yeah.
So madaktari wakamfanyia operation mamangu wakitegemea kwamba after that operation ataamka tena. Lakini matokeo aliamka na mimi nilizaliwa nikiwa mzima.
Hallelujah.
Na mimi ni miongoni mwa watoto ambao walizaliwa wanene sana wakati nikiwa mdogo. So nilipozaliwa wakati bado niko mdogo mdogo sana, sikuwahi kuambiwa hiyo, kwa sababu dada zangu na kaka zangu walihisi kwamba wakiniambia naweza nikajisikia vibaya. Lakini baadaye nilipokuwa nikaanza utumishi, babangu ndo akaniambia. Sababu baada ya mimi kuzaliwa babangu alinikabidhi kwa Mungu.
Okay.
Akasema huu ni muujiza. So nilipokuwa mdogo nilikuwa naitwa muujiza, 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 muujiza kabla ya Miriam ambao mnanifahamu sasa hivi. Kwa hiyo ndio ikawa hiyo.
Kwa jina lilitoka hapo. Yaani nimesikia kusisimkwa na I wish mama angekuwa hapa atuelezee hili zaidi.
Ilikuwaje?
Nafikiri mimi nitamtafuta mama kwa ajili ya huu ushuhuda ambao umetupa hapa.
Amen.
Kwa hiyo utumishi rasmi ulianzaje? Ulianza utumishi kwa sababu ya hiyo scenario ya kwamba ulikuwa ni muujiza, au ndio tuende kwenye lile kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mamako nalikujua?
Utumishi niseme nilianza bado nikiwa mdogo, kwa sababu bado nikiwa mdogo nilikuwa sijawahi kujua sauti ya Mungu kwamba ni Mungu, ila nilikuwa nahisi kwamba kuna mtu ananiongelesha. Na vile vitu alivyokuwa ananiongelesha nilikuwa nikivisema ni kweli. So walikuwa pale nyumbani walikuwa wananiita nabii, huyu ni nabii, kwa sababu nilikuwa nikisema kitu kinakuwa. Huyu niko mdogo tu, lakini naweza nikasema huyu atajifungua mtoto fulani fulani, wa kike au wa kiume, huyu atajifungua mapacha, inakuwa hivyo. Na kuna vitu nilikuwa nikivisema vinatokea. So walianza kuniita nabii toka nikiwa mdogo. Nakumbuka siku ambayo nimempokea Yesu rasmi, ndio nilianza kugundua kumbe ile sauti ilikuwa inasemesha ilikuwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alimconnect sana kihuduma na babangu. Yaani babangu alikuwa akimuomba Mungu jambo fulani, mimi ndo naona majibu au mimi ndo nasikia majibu.
Okay.
Kwa hiyo babangu akawa ananiambia ukisikia kitu chochote njoo niambie, unaweza wewe usikielewe lakini mimi naelewa.
Okay.
Kwa nabii Mungu kwa kweli ilikuwa ni kwangu mimi nilikuwa naona kama niko mdogo sana kuanza kuona vitu kama vile kwenye maisha yangu. Yes.
Pale. Kumbuka siku hiyo sikulala usiku kucha. Sauti ile inaniamsha, kuna kitu kimewekwa sehemu fulani na nilielekeza kabisa. Sasa mimi nikawa najiuliza kama ikiwa nikienda kusema afu ikiwa ni uongo itakuwaje?
Mm. Itakuwa.
So nilikuwa na mashaka sana.
Mm.
Baadaye nikaenda nikamwambia baba, akaomba. Kweli alivyoenda, alivyochimbua pale akakuta vile vile kama nilivyomwambia.
Mm.
Ndio toka pale nikaanza kumwamini Mungu sasa kwa ujasiri kwamba okay, kumbe hii ni sauti ya Mungu.
Kweli, yeah.
So from there, sio tu pale niligundua mimi ni muujiza, kwa sababu kuna scenario nyingi zimenikuta kwenye maisha yangu ambazo ingekuwa kama niko mtu wa kawaida au Mungu hayuko upande wangu nisingekuwa hai leo.
Mm. Mm. Ninazungumza na mtu mmoja, mama, baba, tunapitia mambo mengi sana kwenye maisha, na wakati mwingine yanaweza yasiwe mazuri sana, na inaweza ikawa ni tofauti na matarajio yako. Wengi wanasema Biblia ni stori za kale, lakini leo hapa tuna muujiza ambao uko hai, ni uhalisia kabisa. Ile stori ya Ibrahim pamoja na Sara imetokea, Mira ametokea huko, ni muujiza ambao unaishi na mpaka leo Mungu anamtumia kwa namna hiyo ambayo anamtumia. So I'm talking to a woman who has given up completely, and you said maybe it is not your portion, maybe you were not meant to bear children. I'm telling you today, it is possible. Inawezekana kabisa kabisa kabisa. Mungu yupo, inategemea tu umejiambatanisha na mahusiano yako wewe na Mungu yako kiasi gani. Mungu anaweza kufanya. Kwa hiyo nikutie moyo leo, na Miriam yuko hapa leo. Miriam ama Mira, Miracle, muujiza, yuko hapa kutestify hilo. Sisi ni Faith Victory Radio. Kama tu ambavyo msemo wetu unasema ya kwamba tunakuletea matumaini, niko hapa kukuletea matumaini. Na anasema kwenye Isaya ya kwamba haachi neno lake likaja bure. Mungu wetu hajawahi kuwa mwongo. Yeye si mwana wa mtu wala si Athumani mpaka aje adanganye. Amini tu, amini tu, inawezekana. Mimi ni moja ya watu ambao wanakufuatilia.
Amen.
Na unajua kuna zile mtu anasema mimi nakufuatilia, lakini kiuhalisia sio halisi. Mimi ni mtu ambaye ninakufuatilia na ninapenda kile ambacho nakifanya, na ninapenda sauti yako zaidi, naipenda sana.
Amen. Amen.
Na wakati nimekujua, nafikiri nimekujua kidogo, sio kitambo sana, lakini nahisi nimekufahamu, na kila mara naposikia unaimba ninabarikiwa. Kwanza niulize, unajivunia hilo?
Amen.
Are you proud that you have a good voice?
You need to to be honest, mimi binafsi sijawahi kujisikia kama vile watu wanavyonisikia.
Yeah. Why?
Sijui. Na hicho huwa nasemaga sehemu nyingi, sijawahi kujisikiaga kama vile watu wanavyonisikia. So maybe labda Mungu alikiweka hicho kwangu ili labda nisiwe na pride or whatever. Lakini huwa najisikiaga niko kawaida sana.
Ila unajua kuimba.
Najua nina uwezo fulani kidogo wa kuimba.
Ni vizuri lakini kama unajua. Na unauchukuliaje utumishi wako? Maisha kama mwabudu, wewe unachukuliaje?
Yaani kwangu mimi maisha ya kuabudu, yani ni nyumbani kwangu. Yani nachukulia very serious nikiwaga kwenye uwepo wa Mungu. Yani nakuwaga niko very serious kwa sababu kama sio Mungu nisingeliishi.
I know.
Najua kuna watu wengi wameshaona ushuhuda wangu, nimeshauzungumzia sana wakati ambapo nilipitia changamoto ya kansa.
Nilijua sitakuja kuimba tena kwa sababu hii sauti unayoisikia hai ilipotea kabisa, haikuwepo. Na nikaona kabisa ni ile tumaini imeshaniisha, kwa sababu kile kitu ambacho nilikuwa najivunia nacho cha kumuinua nacho Mungu hakipo tena. Lakini sijui, niliamka tu asubuhi moja nikaona Mungu amenitendea muujiza. Yaani nikianzaga kuongea
Utukufu kwa Mungu.
hakuna kikubwa ambacho nimemfanyia Mungu, lakini nikaona Mungu amenitendea kitu kikubwa sana. Kwa sababu kuna wengi niliona wamekufa kwa kile kile kitu ambacho mimi nilikipitia, lakini mimi nimeishi. Lakini sio tu hivyo, nikaona Mungu ameniongeza. Ni ile sauti nilikuwa nayo before kabla sijaumwa sio hii ambayo niko nayo sasa hivi. Ule uwezo ambao nilikuwa nao mwanzo sio ambao niko nao sasa hivi. Kwa kwangu mimi huwa nikiwaga mbele za Mungu huwa nasahau kabisa. Either nimekula, sijala, mtu amenikwaza, hajanikwaza. Yaani nikiwa mbele za Mungu najiona niko mimi na Mungu basi. Nikiexpress zile shukrani zangu, nikimtukuza kuwa yeye ni Mungu wala hayupo mwingine, hajawahi kutokea hata kuja kutokea, kwa yale ambayo nimeona kwenye maisha yangu. So nikiwaga mbele za Mungu ni sehemu yangu ambayo ya kujidai mimi na Mungu tu. Yes.
Kuna mtu anakutazama sahi, ana kansa kama ambayo ulikuwa nayo na imefika pahali anaona like Mungu hayupo, labda hakuna amna ambavyo Mungu anaweza kunisikia, labda ameshafika pahali anajihukumu kabisa, labda kuna dhambi nilifanya, yani kuna kitu ambacho labda mimi sistahili pengine. Hebu ongea na huyu mtu ambaye amelala, pengine yuko Ocean Road, lakini anasikiliza Faith Victory Radio. Pengine yuko hata nchi za ng'ambo mbali, lakini anasikiliza na anakutazama, hana tumaini. Hebu ongea na huyu mtu, umwambie kile Mungu amefanya na anaweza kufanya nini kwenye maisha yake.
Yaani nataka tu nimwambie huyu mtu yuko Mungu anayeweza. Kama umejaribu vitu vyote, umejaribu dawa, umejaribu treatment wanasema za kienyeji za nini, yuko Mungu ambaye kufumba na kufumbua yale mateso ambayo unapitia kwa muda mrefu yakakoma kwa muda mchache sana. Kinachotakiwa usipoteze tumaini kwa Mungu. Mimi zamani nilikuwa nikisikia mtu amekata tamaa, anaona bora afe, nilikuwa naona huyu mtu anaachaje maisha mazuri hivi, anakata tamaa, anaona afe. Unaweza ukaona hivyo kama hujawahi kupitia magumu ambayo yanaweza kusema bora nilale. Yaani unaona ukifa unapumzika. Hiyo hatua nishai kuifikia kwenye maisha yangu. Lakini nilikuja kukumbuka kwamba pamoja na mateso haya yote, mbona bado naishi? Mbona bado napumua? Kama angeamua kunichukua, angenichukua tu kufumba na kufumbua, mbona bado naishi? Liko jambo ambalo Mungu anataka kunifundisha. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuniongeza hapa. Hebu niendelee kumtumaini. Mwisho wa siku nilimuona Mungu. Kwa hiyo katika changamoto yako au pito lako, endelea kumwamini Mungu kwamba anaweza. Kwa sababu Mungu anataka tuendelee kumwamini hata katika yale magumu, tuendelee kuamini kwamba yeye ni Mungu na anaweza. Hata kama unaona hajafanya. Pale ndipo Mungu anajitwalia utukufu. Sio mpaka afanye ndio tuseme amefanya.
Kabisa.
Hata asipofanya tunasema amefanya. Kwa sababu ile kitendo tunapumua, hii pumzi ya uhai ni ya Mungu. Hakuna mtu, neno la Mungu linasema hakuna anayeweza kusema neno likasimama ikiwa Bwana mwenyewe hakuliagiza.
Hakuliagiza.
Kwa Kwa hiyo the fact that unaendelea kuishi, wapo watu walitamani ufe, lakini Bwana hajasema. Unaendelea kuishi. Kwa hiyo kama Mungu anaendelea kuruhusu uishi, basi liko tumaini. Kuna siku Mungu atataka uwe mzima ili usimame ushuhudie kwamba mimi nilipita hapa, nilimwona Mungu, niliona Mungu alinisimamia, hakuniacha kunitetea. Kwa sababu mimi ilifika hatua hata ndugu zangu walinichoka. Yaani simu anaumwa, simu, yaani naumwa tu mimi. Kiasi ya kwamba hata ukiwapigia simu kawaida wanashtuka, wanajua labda kuna taarifa gani. Lakini Mungu hakunichoka. Mungu hatuchokagi. Hata uombe maombi elfu achokagi. Na kuna watu wanafikiriaga kwamba maombi huwa kuna dustbin yanaenda yanakaa. Maombi ni akiba. Iko siku Mungu ataifungua akiba yako, atakujibu.
Amen.
Yes. Kwa hiyo mtu ambaye anapitia changamoto, usiache kumwamini Mungu, usiache kumuomba Mungu, wala usiache kumwambia Mungu jinsi alivyo mkuu kuliko lile jambo ambalo unapitia.
Amen. Amemaliza Mira. Kama unasikia neno la Mungu linasema usiutupe ule ujasiri wako. Nasema iweni hodari na wenye moyo wa ushujaa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye hiyo, kama kansa ilipona, ni nini hicho ambacho unafikiria hivi kwamba Mungu amekuacha? Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na anaweza kufanya mambo magumu magumu. Kuna neno linasema nitafanya mambo mpaka masikio yatawasha, sijui yale mambo ambayo masikio haijawahi sikia na macho haijawahi kuona.
Ndio. Macho hayajawahi kuona. Yes.
Inawezekana huyo mtu ni wewe ambaye jambo lako likitokea huwa linatokea kwa ghafla, alafu kwa ukubwa mno. Inawezekana ni wewe likitokea utastaajabu.
Amen.
Tuendelee kumwabudu Mungu tu kwa ajili ya uzuri wake.
Amen. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Wewe ni niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo. Sioni cha kushibisha moyo wangu badala ya kukuabudu. Takatifu, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Uketiye juu juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato, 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 wimbo ukawe manukato, sifa zangu zikawe manukato, sadaka zangu zikawe manukato, maombi yangu yakawe manukato, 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 manukato.
Haleluya. Wakati naingia kwenye kipindi nilikuwa nimeandaa jambo la kuzungumza, lakini Bwana anatupa kitu kingine, na sisi ni nani tulizuie? Unaweza ukaona ni kama tunafanya repetition ya kwamba Mungu anaweza, hicho ni nini kinakusumbua, lakini I know kuna mtu anahitaji kusikia hiki ambacho kinazungumzwa hapa.
Amen.
Yamkini ni wewe. Kama ndio kwanza labda unatutazama leo kwa mara ya kwanza, acha nikwambie tu, anaenda kukupa wimbo mpya. God is gonna give you a new song. Sijui kwenye eneo gani au kwenye mazingira gani au wakati gani, lakini jambo moja tu lile ninafahamu, Bwana anaenda kukupa wimbo mpya.
Amen.
Daudi alikuwa anazungumza, anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa.
Hata siku moja.
Hakuna ambavyo Mungu anaweza kuacha yule mtu ambaye anamtumaini Mungu kwa moyo wake wote.
Amen.
Amemfanya Bwana kuwa kinga yake. Amemfanya Bwana kuwa ngao na kigao. Hakuna, hakuna. Don't give up. It is well. Don't give up. I know we are in a very stressful world, a world so aggressive, so full of people not loving, not understanding,
Yeah.
full of trouble. Lakini Mungu anasema amekutenga, yani kuna mahali Mungu ameweka watu wake. Yamkini wengine watakuwa wanalia, wanapitia mambo mbalimbali, lakini Bwana anaenda kukurestore wewe.
Amen.
Anakuweka na anakutia nguvu. I know unakubaliana na mimi kabisa.
Kabisa.
Kama leo ungeulizwa, unaamini Mungu ni halisi?
Kabisa.
Na kama unaamini Mungu ni halisi, amekuponya, labda amefanya hayo ambayo ameyafanya, pengine hata leo bado anaendelea kufanya.
Ndio, kabisa.
Anaendelea kufanya na ataendelea kufanya.
Amen.
Hilo hatuna shaka nalo.
Kabisa.
Kwa yule ambaye Unajua kuna wale watu, yuko mtu anaumwa, labda anapitia shida fulani, lakini kuna akili yake kuna mahali ameijenga, anasema tu, Bwana, Mungu gani bwana, kila siku tunaomba. Labda ana historia, na ana ushuhuda kabisa kwamba mimi nilimuona bwana mamangu alikuwa ameokoka, amefanya hiki na kile, ameomba sana, lakini hatujawahi kuona vitu vikibadilika. Nini unamwambia huyo mtu?
Mungu anasema njia zake sio njia zetu,
I love that.
wala mawazo yake sio mawazo yetu. Mungu anaweza kafanya kitu kwangu ambacho hajawahi kufanya kwa mamangu. Mungu anaweza kabadilisha generation yangu ambayo haikuwapo kwa mamangu. Mungu anaweza ukaona labda mamangu alikuwa maskini, Mungu anaweza akakufanya wewe uwe tajiri, wakati ukiangalia generation ya nyuma hakujawahi kutokea matajiri. Kwa hiyo vile anavyotenda Mungu, anasema akili yake iko juu sana, haichunguziki. Kwa hiyo Mungu, usije ukamkariri Mungu ukasema nilifanya hivi Mungu hajafanya. Kwanza tunachotakiwa kujua kwamba Mungu hafanyi kama sisi tunavyotaka.
Yeah.
Mungu anafanya kwa ajili ya mapenzi yake na kwa ajili ya utukufu wake. Kuna mahali Mungu aliwapigania Wanaisraeli akawaambia, nimewapigania sio kwa ajili yenu, kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya utukufu wangu. Kwa hiyo kila kitu Mungu anachofanya ni kwa ajili ya utukufu wake. Na kama akiona hapa nikifanya hakuna utukufu wangu, huwa anasubiri kidogo. Kwa hiyo nimwambie kabisa huyo mtu ambaye ana mashaka na Mungu, asiwe na mashaka na Mungu.
Anze leo kuamini.
Aanze leo kuamini tena, asiendelee kujichelewesha kusema Mungu hayupo. Mpumbavu ndo anasemaga hakuna Mungu.
Hakuna Mungu, okay.
Lakini mtu mwerevu anajua kabisa Mungu yupo. Kwa sababu kama hujawahi tu kuona miujiza, kitendo cha kwamba umeamka asubuhi ni muujiza. Kuna watu wanalalaga moja kwa moja,
Hakuwa mgonjwa.
hakuwa mgonjwa, hakuwa na shida yoyote. Kama kuamka haujaona ni muujiza, basi angalia ile jua huwa nani analisogezaga pale, nani analishushaga chini. Yaani kuna vitu ukiviangalia ukavitafakari. Nani ameamuru bahari kwamba isivuke pale ikaja nchi kavu, na uwezo wa kuvuka inayo. Kwa hiyo unatambua kwamba Mungu yupo.
Ulishai kwa namna yoyote kutafuta mbadala kwamba kuna hali fulani zinatokea kwenye maisha, alafu ukatafuta mbadala wa kupata starehe, yani mfano ukatumia kilevi ama yani ukaamua kujipa starehe kupitia jambo fulani ambalo
Kwamba unajitoa stress.
unajitoa stress wanasema. Ukavuta bangi, ukatumia unga. Ulishatumia vitu kama hivyo kwenye maisha yako?
Sijawahi.
Hata pombe haijawahi kupita.
Ni mimi kitu ambacho kinautulizaga moyo wangu, worship. Hata nimekwazika kivipi, nikijifungia chumbani kwangu, nikawasha redio yangu, nikianza kuworship, nikitoka mzima, sio kama yule ambaye tulikwazana.
Tuna vijana wengi kama wewe. Wewe ni kijana, kuna mabinti
Ndio.
na vijana wa kiume. Sitaki kulenga upande mmoja, lakini tuna mara nyingi waga tuna focus kwenye mabinti kwa sababu tunaamini kwenye vile ambavyo Mungu aliumba kwamba mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo iliaminika kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu na kwamba tuna upendeleo fulani. Mimi nataka umhubirie binti mmoja ambaye tumaini lake limekufa, anatamani kumjua Mungu, anatamani maisha yake yabadilike, lakini mwisho wa siku anaona tumaini lake ni kuvuta sigara, anabuya unga, anakunywa pombe, na wengine kabisa wameenda mbali mpaka wametumia miili yao, wanaenda kujiuza. Mimi ninaamini Hakuna mtu anapenda hiyo. Hebu ongea, hubiria huyu binti ambaye amefika hiyo point na umwambie wewe ni starehe gani, ni raha gani unayoipata kuwepo kwenye uwepo wa Mungu. Tupeleke habari njema kwa mtu kama wewe, hata vijana wote. Ukiongea na binti ni vizuri zaidi, lakini na vijana wote ambia mtu neno.
Kwanza kabisa napenda kumwambia mtu wa hivyo, Mungu aliumba kila kitu, anasema alivyoumba aliona kila kitu ni chema. Na pumzi ambayo anayo mwanadamu ni ya Mungu. Uone ni thamani gani ambayo Mungu amekuthamini, amemega sehemu ya pumzi yake na kuweka ndani yako, na maana wewe ni mtu wa thamani. Hata uwe na stress kivipi, go back to the source.
Yeah.
Ndio maana hata simu ikiishiwa charge lazima tuiconnect to the source. Kila kitu ambacho tunakiona artificial huwa tunakirudishaga kwenye source. Hata kinanda ikiharibika leo tutawatafuta Yamaha, the source, kwamba hebu angalieni kuna nini. Kwa hiyo kama unapitia kuvurugwa, kuchanganyikiwa, hautapata kutulia kama utarudi kwenye the source, kwa sababu wewe source ya mwanadamu ni uungu. So ili uwe sawa lazima urudi kwenye the source. Yule Mungu yule aliyekuumba ndio anajua namna ya kukutengeneza. Anajua how to fix your heart. Anajua hata kama umevunjika kiasi gani, anajua how to mend you. Lakini ukitafuta kwenda kujimend kwa dunia, utapata mashauri kibao. Mwisho wa siku utaharibikiwa, unaweza hata ukafa kabla ya wakati. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, wa upendo sana, pamoja na mahangaiko yako yote uliohangaika nayo, ukikumbuka kwamba there is the source I'm coming from, ukirudi huwa anatupokea kwa upendo sana, kwa kutukumbatia, ni karibu mwanangu. So napenda kumtia moyo mtu ambaye amechoka, anaona labda kujiuza ndo solution, kunywa ndo solution, bangi, pombe ndo solution. Namwambia solution ni Mungu tu, kwa sababu yeye ndo anajua chanzo chako, yeye ndo chanzo chetu cha maisha yetu.
Yeah.
So when ukirudi kwa Mungu, hauwezi kurudi kutoka kama ulivyo. He will make sure anakufix vile ambavyo ulipaswa kuwa.
Yeah. He will make sure anakufix vile ambavyo ulipaswa kuwa. Go back to the source. If you're just tuning in and you're watching us live from our YouTube channel, this is Faith Victory Radio, broadcasting hope, sharing faith and love. And you're giving you that love today. If you feel lonely, if you feel like you've given up, God is the source of love and He is bringing you love. Go back to the source. Karibu Mira.
Amen. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, Kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye enzi yote, mwenye mamlaka yote, umetukuka, wa milele, wa utukufu, wa mamlaka, Mungu uketie mahali pa juu palipotukuka sana, Mungu mtakatifu wa watakatifu, na kutukuza na kubariki na kushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako ambao haukomi. Asante kwa ajili ya wema wako ambao unatufuata siku zote za maisha yetu. Namwombea kila mmoja mmoja ambaye anatazama na kusikiliza kipindi hichi, mahali popote alipo. Mungu, wewe wajua yale ambayo watoto wako wanapitia, wajua wako katika hali gani, na unasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu lolote usiloliweza. Naombea watoto wako walioko mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Bwana, ukanyoshe mkono wako ulio mkuu, ukawaguse Mungu wa majeshi, ili wapate kujua ya kwamba uko Mungu unaishi, wapate kujua ya kwamba uko Mungu unayetenda. Waliokata tamaa, waliotindikiwa, waliochoka, Mungu ukanyoshe mkono wako na kuwainua tena, ukanyoshe mkono wako na kuwatia nguvu tena. Waliovunjika mioyo, Mungu wa majeshi, ukaponye mioyo yao na kuwaimarisha tena. Waendelee kukutumaini wewe Mungu, wajue ya kwamba uko Mungu wa kweli unayeishi, wajue ya kwamba uko Mungu unayefanya mambo makubwa tena ya ajabu, ya kutisha na kushangaza, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba tukuite nawe utaitika, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tena ukasema ya kwamba tukikutafuta kwa mioyo yetu yote ndipo Bwana tutakapokuona. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nasi Mungu tumetii neno lako, tuko tayari kukutafuta kwa mioyo yetu yote, maana tunatamani kukuona katika maisha yetu. Tunatamani kuona ukitenda pamoja nasi, ukitembea pamoja nasi, ukisema ndani yetu, ukihudumu ndani yetu, ukitutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunatamani kuona ya kwamba ukiwatumia vijana wale, ukimtumia mama yule, baba yule kwa ajili ya utukufu wako, ili Mungu naye akashuhudie matendo yako makuu, akashuhudie Mungu yale ambayo umemtendea, ili Mungu akalete watu wengi kwako, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo makubwa tena ya ajabu kupita yale tuyawazayo na tuyaombayo. Na kushukuru kwa sababu hata sasa nikuombapo umekwisha nisikia, maana umesema katika neno lako Tukiwa katika kuwaza umesikia, na tukiwa katika kuomba umejibu, na kuinua na kubariki na kutukuza na kushangilia kwa sababu yale yote ambayo Mungu nimeyaomba na yale ambayo sikuyaomba, Roho Mtakatifu atanisaidia kuyasogeza mahali pako pa kiti cha enzi, ili Mungu wa majeshi ukapate kujibu haja moyo wa kila mmoja mmoja ambaye anaangalia kipindi hichi, katika jina la Yesu. Uwalinde watu hawa, uwatunze, waendelee kukaa katika hema yako, waendelee kutulia katika uwepo wako, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Miriam au Miracle, Mungu akubariki sana mtumishi wangu.
Yes. Amen. Amen.
Huduma naona iko full package.
Amen.
We can sing, we can pray.
Amen.
Naona hapa hata pepo
Mara moja.
tunalirestisha. Mungu akubariki sana.
Amen.
Huduma yako ni njema na Mungu akaendelee kukutumia.
Amen. Amen.
Mahali ulipo usibaki hapo tu.
Amen.
Kama kuna jambo ambalo Mungu alilikusudia kulifanya kwa ajili ya kwako, likawe hivyo sawa sawa na mapenzi yake.
Amen. Amen. Amen.
Usiwe chini, ukawe juu tu, ukainuliwe kwa mataifa.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Bwana likatimie juu ya maisha yako.
Amen.
Kutokea hapa Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, hapa kwenye mambo mengi, kwenye mji uliochangamka sana, mji wa biashara na mambo ya hapa na pale. Tulikuwa hapa tangu muda ule tumeanza hata wakati ambapo tumefika mwisho. Na ulikuwa na mimi hapa Janet Jimmy. Ninapenda nikutakia wakati mwema, usiku mwema, na Mungu akubariki. Mimi ninakupenda.
Amen.
This is Faith Victory Radio, broadcasting hope, sharing faith and love. You have a lovely night.